Yeah.
Madam, unafanya nini huko?
Tulia, tulia.
Ah, hii haifai.
Nyamaza.
Madam, hii haifai, acha.
Nishakwambia tulia.
Asante sana dada.
Karibu sana hapa nyumbani.
Asante. Vipi lakini mnaendeleaje hapa?
Si hatujambo, tunamshukuru Mungu, uzima upo. Za huko nyumbani.
Huko sio kubaya, ni kwema kabisa.
Amina.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kaleta heri zake.
Amina.
Hata wifi yako kipindi natoka, nimwacha akiwa na furaha kweli kweli.
Amina.
Ila ile kazi ambayo mlinipatia ya kumtafuta
Yule mdogo wetu KAUTAKA.
ya
Ehe, imekuwaje kakaangu?
nimepambana kweli kweli, nimempata.
Asante Mungu jamani, ashukuriwe Mungu. Akora mkama, akora Mungu, asante sana. Kwa kweli familia ni mwanaume.
Yaani umeona dada?
Asante sana.
Kwa kweli Mungu amepanga apatikane, akapatikana kweli.
Jambo la heri kakaangu. Je, nyumba ni familia, mwanaume ni ndo familia, mwanaume ndo kila kitu ndani ya familia. Asante sana kakaangu.
Asante sana dada.
Asante sana, umepambana sana, mdogo wetu amepatikana tena.
Ya dada.
Jambo la heri.
Ila nilikuwa na jambo lingine.
Jambo gani tena kakaangu?
Dadangu, jana nimepita hospitali.
Sawa.
Kwa hiyo daktari wangu nimepima jana, nimekuta tena bado ile kansa inazidi kunitafuna. Na nimebakisha ndani ya wiki 2 katika uhai wangu.
Mungu wangu jamani. Linaisha hili linakuja tena hili. Kakaangu aisee. Inaumiza sana.
Hamna jinsi dada, yote ni mipango ya Mungu.
Tuzidi kumuomba Mwenyezi Mungu, anaweza akatusaidia, lakini hakuna kinachoshindikana kwa Mwenyezi Mungu.
Ila mke wangu ni kweli kabisa. Hata mke wangu pia nilikuwa naongea naye. Kwa kweli nilikuwa sasa nafanya kumbembeleza asiweze kujisikia vibaya. Ilibidi nimshawishi ili akubaliane na mimi. Namwambia natumia dawa, baada ya kumaliza dawa basi kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa.
Lakini kwa kweli nilikuwa nampa tu moyo, lakini sio kweli, haiko hivyo. Mimi tena siwezi nikazaa tena. Kwa hiyo kwa sababu ya kuweza kumpa nguvu mke wangu asijisikie vibaya, ilibidi nitamke vile, lakini kwa kweli nilikuwa naumia sana.
Mwenyezi Mungu atasaidia kakaangu, usiseme hivyo.
Dada.
Atatusaidia, atatupigania kwenye hili na leo tutapita.
Amina, amina dadangu. Ila mimi kama nilivyokuambia na safari ya kikazi.
Sawa.
Kwa hiyo kingine kuja kuaga hapa.
Sawa.
Nimepigiwa simu ya dharura, naelekea kazini.
Sawa.
Kwa hiyo utakapokuwa unakaa hapa usiwe unajisahau sana kwenda kumwangalia wifi yako nyumbani.
Hilo limekwisha kakaangu. Yaani kwenda pale nyumbani chafu sana. Nitakuwa naenda mara kwa mara. Pale ni kwetu.
Sawa kabisa. Na.
Vipi shogangu?
Fresh tu.
Mambo mengine?
Niko poa.
Siku mbili tatu.
Niko poa, labda kazi. Kazini kwangu pananisumbua sana.
Kazi tena nini shida?
Tatizo bosi, yani nikifanya kazi kunilipa mpaka nizungushe, mara nitakupa kesho, mara kesho kutwa, mpaka unachoka. Sasa mimi natamani tu niache ile kazi.
Kwanza pole shoga yangu kwa hilo.
Asante.
Sasa kwa hiyo utaendelea na kazi pale hapo hapo au?
Mimi nataka niache tu huko. Basi nitafutie basi kazi.
Okay, basi usijali, nitakutafutia shoga yangu, sawa?
Sawa.
KAUTAKA?
Naam bosi.
Unaenda wapi?
Naenda kufua nguo hizi.
Naomba hizo nguo zirudishe ndani. Nitafua mwenyewe.
Amna, mimi nitafua tu.
Naomba unisikilize, naomba nguo urudishe ndani, mimi ndio nitakayefua.
Ah, sawa.
Haya sawa.
Wewe tena?
Nini?
Ha? Wewe utafua yani?
Nafua.
Ah, Zula wewe. Kwa nini umemwajiri sasa?
Siku 100 kumsaidia sio mbaya.
Sawa. Sijakuzoea lakini ukiwa hivi.
Kwa sasa hivi ni zoe tu. Ninavyokuwa sasa hivi, mambo ni hivyo hivyo. Zamani achana navyo vyote.
Sawa, utafua.
Sawa bana, haina shida.
Hello, hello dali, mi huku sipo shwari, na ugusa ugusa umande, na mvua ipo mbali. Wewepo, wewe unaniwezaga, wewepo, wewe unaniwezaga, maibu.
Kautaka. Kautaka.
Bada.
Naomba uingie ndani.
Bada.
Naomba uingie ndani.
Asante.
Mwana umenisusa toka siku ile.
Si kwa maana natafuta kazi.
Shoga yangu, sema kwamba nitakutafutia kazi jamani au?
Sasa nitakula nini huu muda wote? Jamani hadi leo wiki.
Sawa, usijali. Shoga yangu, kwa nataka nikwambie.
Niambie.
Si umemuona yule mfanyakazi wangu?
Uliomsaidia kufua?
Si unajua nishampenda.
Usiniambie. Mfanyakazi wako ndani unampenda. Afu atakupeleka wapi yule?
Yaani si nikwambieje, sijawahi kupata mwanaume kama yule.
Lakini si una mume dada.
Sawa nina mume, sikatai.
Wewe dada wewe.
Yaani sawa,
Kwa hiyo umeanza kumtamani mfanyakazi wako jamani.
sio kumtamani, ndo nishampenda hivyo. Yaani laiti ingekuwa ni mume wangu, ningeenjoy sana. Sikufichi, yaani ningeenjoy, yaani ningejua, ningeona maisha nimeyapata. Yaani si nikwambieje shoga yangu, hivi unajua nahisi unanielewa hiyo. Mbona unashangaa?
Nakushangaa wewe.
Ndio nakwambia ni sijapata mwanaume kama yule. Yaani mwanaume yuko so yaani ni basi nikwambieje? Yaani ana balaa kitandani.
So sweet. So sweet. Na huyo mmeo?
Mume wangu atakigundua haina shida sababu hana kazi, hafanyi kazi vizuri.
Kisa mfanyakazi wa ndani ndio maana leo unasema hivyo eti.
Mimi ndio naojua shoga yangu, mimi ndio naomjua mume wangu na ndio naomjua mfanyakazi wangu.
Usinichekeshe. Na mume wako akigundua, wewe utaenda wapi?
Sasa kwenda wapi niachie mimi.
Hello, hello dali, mi huku sipo shwari, na ugusa.
Nikwambie kitu mpenzi wangu.
Niambie.
Unajua nikiwa na wewe na enjoy sana. Na pia sitamani niwe mbali na wewe.
Uko sahihi, lakini tambua kwamba hivi vitu vina mwisho wake. Sawa. Mimi nimekuja tu hapa nimeletwa. Sawa, na itafika time pia nitaondoka. Sawa. Sasa sijui itakuwaje upande wako kama mimi nikiondoka.
Hilo kuhusu kuondoka usiseme
Sawa, ila ndo ukweli uko hivyo hivyo.
sana kuhusu masuala msiachane naye, sawa? Sawa.
Sawa, na mimi nitaendelea kujitahidi sana ili ufurahi.
Mbona mnashtuka?
Ah, ah.
Endeleeni. Matukio yote ninayafahamu, na kiukweli kwamba mambo yote ambayo yanaendelea humu ndani nayafahamu. Kwa hiyo sina kigeni ambacho nimekiona hapa. Kwa hiyo nyie endeleeni tu.
Nayahisi mapenzi, moyo nataka kupenda ila hofu. Nayahisi mapenzi, moyo nataka kupenda ila hofu. Nayahisi mapenzi, moyo nataka kupenda ila wema bani uwe niteketeze, unidekeze kwa ubavu wangu mie, nikumbate, unikoleze. Nayahisi mapenzi, moyo nataka kupenda. Nayahisi mapenzi, moyo nataka kupenda ila hofu. Nayahisi mapenzi, moyo nataka kupenda ila hofu.
Pole sana mzee wangu.
Asante.
Kama tulivyozungumza tokea awali, vipimo vya awali nilivyokupima na kukwambia kwamba una muda mdogo sana wa kuishi katika dunia hii. Sasa basi, nimekufanyia vipimo hapa, nimekuja kugundua kwamba tatizo lako lile lipo kwenye hatua za mwisho kabisa.
Dokta, uweze kujitahidi nikakupa kiasi chochote cha pesa ili mradi uweze kurudisha afya yangu. Nateseka.
Najua maumivu unayopitia sasa. Ni hali ngumu sana ambayo siwezi kuielezea, lakini sasa pia mimi ni daktari. Nipo kwa ajili ya kutibia. Lakini sasa sitaki nitumie udokta wangu vibaya, kwa sababu mimi na mzee wako, baba yangu mimi namaanisha kwamba alikuwa katika familia yenu na atibia nyie. Lakini sasa kuna hatua ambayo inafikia ya ugonjwa. Kitu kikubwa unakuwa unaishi kwa matumaini tu. Usilie mzee wangu. Kitu kikubwa nachoweza kukushauri kwa sasa, inabidi upunguze mawazo, utumie nafasi yako vizuri kwa kufanya ibada labda. Pole pole.
Zuu! Zuu!
Abembe.
Hii chai leo kapika nani?
Nimepika mimi.
Una uhakika?
Ndiyo, nimepika mimi. Kwani vipi baba?
Maana ni tamu sana.
Baba, hiyo ni tea masala.
Tea masala?
Ni tea masala ya Kazinduki Food Product.
Wanapatikana wapi hao?
Anapatikana Kibamba Chama mkabala na kituo cha polisi.
Ni sisi Kazinduki Food Product. Jipatie bidhaa bora ya viungo vya chakula kutoka kwetu kwa bei rahisi na nafuu kabisa. Dazen kwa 240,000 tu, nusu dazen kwa 22,000 tu, carton kwa 12,000 tu. Pia tunafanya delivery mikoani mote mwa Tanzania